Serikali imeziagiza taasisi za serikali zinazojihusisha katika kuwasaidia wachimbaji wadogo wa madini nchini kuhakikisha wanawasaidia kuondokana na changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo, likiwemo suala la elimu pamoja na kuwasaidia namna ya kufanya uchimbaji ulio bora zaidi. Akizungumza katika semina na wachimbaji wa madini katika kata ya Bomba Mbili yanapofanyikia maonyesho ya sita ya kimataifa ya madini yanayotarajiwa kufunguliwa hapo kesho, Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Exaudi Kigahe ameziagiza taasisi hizo kuhakikisha zinatoa elimu ya kutosha kwa wachimbaji wadogo wa madini, kwani wamekuwa na mchango mkubwa kwa taifa.
Kwa hiyo wito wangu kwanza ni kuhakikisha majukumu yetu yalenge kuwasaidia, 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 kuwasaidia. Swala la amekosea, manake na sisi labda tujiulize, kwa nini huyu mfanyabiashara, huyu mchimbaji mdogo amekosea mpaka akaenda kuchimba dada yule wa Consolata kwamba ameweka lile shimo, lile duara kwenye eneo ambalo sio lake. Maana yake na sisi kama sekta, taasisi zinazosimamia sekta ya uchimbaji hatujatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo maana yake tusingependa kuona wanakosea, na watakosea kwa sababu hatujatimiza wajibu wetu kuwaambia taratibu na kanuni za uanzishwaji wa biashara mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kuwapa elimu kwamba kama mchimbaji mdogo, wakati au mkubwa, taratibu na kanuni na sheria ambazo tumejiwekea wanazielewa, ya kuwapa adhabu, kuwaadhibu, faini na kadhalika. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe tunaepuka kufikia huko, kwa sababu moja, tunawakatisha tamaa, tunawarudisha nyuma wachimbaji wadogo ambao wakati mwingine wamewekeza fedha nyingi sana, muda na rasilimali nyingi ambazo wangeweza kuweka vizuri sehemu nyingine, au hata kama ni katika sekta hiyo hiyo, lakini akiwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo tuwasaidie kuhakikisha rasilimali ndogo na muda wanaotumia wautumie kwenye maeneo sahihi ya kuhakikisha yanakuwa na tija kwao, lakini kwa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo taasisi zetu zote, Tume ya Madini, tutimize wajibu wetu. Nimesema vizuri sana, changamoto kubwa ni elimu, advocacy. Watanzania wengi sasa wameamka, na kwa sababu rasilimali hizi hasa kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo mchango wao ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo ni vema sasa tuhakikishe tunawasaidia wachimbaji wadogo kwa namna ya pekee. Na bahati nzuri, ndugu zangu, wachimbaji wadogo wengi ni Watanzania, ni wawekezaji wa ndani. Sasa tusipowalea tutaendelea kuona makampuni makubwa ya nje, na sisi tungependa hawa wachimbaji wadogo tukiwawezesha, tukiwasaidia wakue, wawe wakati, lakini pia baadaye wawe wakubwa.
Tunashiriki katika maonyesho haya ya sita ya teknolojia ya madini yanayofanyika hapa mjini Geita. Jukumu letu hapa sisi kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wote, na kama tunavyofahamu BRELA ndio mlango wa urasimishaji wa biashara nchini, ambapo mdau, mwekezaji au mfanyabiashara anaanza kwanza kurasimisha biashara yake, ndipo anaendelea katika hatua nyingine. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya urasimishaji wa biashara nchini, lakini pia katika banda letu hili la BRELA hapa katika maonesho ya teknolojia ya madini Geita, tunatoa huduma za usajili na utoaji wa leseni wa papo kwa papo. Kwa wadau wetu waliofika katika banda letu hili wameweza kupata usajili wa papo kwa papo kwa wale ambao walihitaji kusajili majina ya biashara, makampuni, lakini pia tumeendelea kutoa huduma saidizi pamoja na huduma za baada ya usajili kama vile kufanya mabadiliko mbalimbali pamoja na kuhuisha makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya mfumo, kwa sababu huduma zote zinazotolewa za sajili na leseni zinazotolewa na BRELA zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na huduma hizi za kwa njia ya mtandao zilianza kutolewa toka mwaka 2018.
Kwa kuna kampuni ambazo zilisajiliwa kabla ya mtandao kuanza kutoa huduma hizi, wao wanatakiwa kuhuisha taarifa zao za makampuni, majina ya biashara katika mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara ameelekeza taasisi ambazo zinahudumia wafanyabiashara na wawekezaji kuhakikisha tunawawezesha badala ya kuwa kikwazo kwao katika utoaji wa huduma ambazo tunazitoa. Kwa sisi kama BRELA tumejipanga kuwawezesha wadau wote wa biashara nchini, ambapo huduma zetu kama nilivyosema zinatolewa kwa njia ya mtandao, tukiamini kwamba popote alipo mdau wa biashara anahitaji huduma za BRELA anaweza kuzipata. Lakini pia tunawafuata wadau wetu popote pale walipo ili kuhakikisha tunawaelimisha. Tunaamini kwamba sio wote wanaweza wakatufuata katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunawafuata wadau wetu mikoani, wilayani ili kuwaelimisha na kuwaelezea faida ambazo zinatokana na kurasimisha biashara ambazo wanazifanya au wanategemea kuzifanya. Wafanyabiashara wengi sio kwamba wanafanya makusudi, lakini ni elimu ambayo wanatakiwa waipate kuhakikisha kwamba wanarasimisha biashara zao, na ndio maana tunahakikisha tunawafikia pale walipo ili kuwapa elimu na pia kutumia vyombo vya habari mbalimbali ili kuwaelimisha namna bora ya kufanya usajili, lakini pia faida zinazotokana na urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo changamoto hii hasa ni elimu kwa wadau wa biashara kutambua umuhimu wa kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo tunaikabili kwa kutoa elimu zaidi, kuwafuata walipo na kuendelea kurahisisha huduma zetu. Kama nilivyosema, tunatoa kwa njia ya mtandao, lakini pia tunaendelea kuziboresha ili tusiwasumbue wadau hawa wa biashara.